Kutoka runinga yako uipendayo, runinga ya TV47, wakati ambapo pia unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na mitandao yetu ya Twitter na pia mitandao ya kijamii. Wakazi wa eneo la Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamelalamikia ongezeko la visa vya ajali katika eneo la Kona Mbaya katika barabara kuu ya Chesikaki kuelekea Cheptais. Haya yanajiri baada ya gari moja aina ya Nissan kuanguka eneo hilo mapema hii leo na kuwajeruhi abiria 12 ambao walikimbizwa katika hospitali moja kupokea matibabu.
Ghafla tu nikasikia sauti ya gari ikitokezea huku juu, na hiyo sauti ilikuwa inaonyesha hiyo gari ilikuwa inaenda kwa mwendo wa kasi sana. So mimi nikatoka kiasi, kwa sababu najua ni kona mbaya na tunaielewa si wenyewe kama wakazi wa hapa hivi. Nikasonga kiasi. Hiyo gari venye ilifika hapo hivi alijaribu kufinya brake, lakini ikakataa, kisha akaanguka pale hivyo chini.
Naitwa Martin. Hii kona mbaya imemaliza watu wetu. Imemaliza watu wetu. Pia hapo nyuma tukasema kwamba magari yameanguka hapa 16. Lakini tunapoongea hivi, hili ni gari nambari 18. Na nilisema kwamba hii kona mbaya itolewe. Narudia tena, na hii enough is enough. Tafadhali Mheshimiwa Bwana Fred Kapondi, Mheshimiwa wa Mount Elgon, sikiza unielewe na unielewe. Hii barabara kutoka hapa Chesikaki ambayo inatoka Chwele ikielekea Chesikaki imetengenezwa vibaya hapa kutoka police station mpaka imewekewa jina inaitwa kona mbaya. Na imemaliza watu wetu. Kwa hiyo hata hatujui hao wamekufa wangapi. Watu wetu wameisha. Ewe gavana Bwana Kennedy Lusaka, wacha kulala huko Bungoma, unapoteza watu wa kura.
Juzi tumepoteza kijana ambaye alikuwa anaendesha pikipiki, nikawa niko hospitali. Wakati amefikishwa hospitali, hospitali ile ambayo mmeraise kuwa level 3A. Level 3A hamna madaktari, hatuna ambulance, hakuna madawa. Mturaisie hiyo level 3A na mtupatie ambulance, kwa sababu hapa ndio black spot. Black spot ambapo vitu inafanyika na hospitali ambayo iko karibu.